Baada ya watu saba wa familia moja akiwemo mtu na mkewe, watoto wao watatu na wajukuu wawili kuteketea hadi kiasi cha kutotambulika kwenye mkasa wa moto katika kijiji cha Ngimari, Embu Mashariki, kaunti ya Embu. Inaaminika kuwa huenda mkasa huo wa moto ulitokana na kisasi. Naibu kamanda wa polisi Embu Mashariki, Monica Maranie, amesema polisi wameanzisha uchunguzi huku mabaki ya walioangamia ikipelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Embu. Wakazi wanataka uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha mkasa huo, huku viongozi wakitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa vifaa vinasambazwa katika kaunti ndogo za Embu Magharibi, Embu Mashariki, Mbeere Kaskazini, Mbeere Kusini na Mwea.
Ile information ambayo tutategemea ni kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo majirani, wananchi wote, kila mtu ambaye alikuwa anapita hapa, kama una information yoyote, ujitokeze utusaidie kwa uchunguzi.
Ukipata any information, hakuna mtu atajua umekuja ukatuambia. Kuja, unaweza kuja personally kwangu, uende personally kwa OCS, uende personally kwa DCIO, upeane information yako, na hakuna mtu atasema ni mtu fulani alisema.
Naomba ya kwamba upelelezi maalum utaendelea na utafanywa ndiposa tuweze kujua kiini cha mambo haya. Na katika eneo hili hili la Ngimari Runyenjes pia ningeomba wenyeji wa area hii waweze pia kujitokeza kama wako na ujumbe wowote ambao unaweza tusaidia katika upelelezi wa janga hili, waweze kutupatia na kupatia kitengo cha usalama tuweze kujua ukweli uko wapi.
Kwingineko, mtazamaji, wafanyi biashara katika eneo la